Jipambeni na uchamungu, kumwogopa Allah subhanahu azza wa jalla kwa kutekeleza maamrisho yake, ibada zake, sambamba na kuogopa madhambi, kujiepusha na makatazo, kujiepusha na madhambi. Msijihusishe na mambo ambayo kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo tunavyoona vijana wengi wameingia katika mmomonyoko wa maadili. Wapo ambao wengi wanacheza kamari, wanabeti, wanajihusisha na kuvuta bangi, kulawiti, wizi, pamoja na maovu mengi ambayo wanayafanya wa vijana mitaani. Nyinyi kama mna malengo na azma ya kuendelea kufanya vizuri katika gurudumu hili la elimu, ili baadaye mkawa watu watukufu, mujiepushe na vurugu, mujiepushe na madhambi, mujiepushe na kuwa vijana ambao wenye kufanya uhuni mjini, mtafaulu. Lakini pia muwe wa kweli nyinyi kwa nyinyi, muwe ni wa kweli kwa walimu wenu, muwe wa kweli kwa wazazi, muwe wa kweli kwenye jamii, na mujipambe na maneno yaliyo sawa sawa. Allah anasema yeyote ambaye atajipamba na ucha Mungu na kuwa ni mkweli, yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza mambo yenu, matendo yenu, mitihani yenu mtafanya vizuri, masomo yenu mtapata AAA, kila jambo mtafanya vizuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza kazi zenu. Kama mtakuja kuajiriwa mkao watendaji, Allah atatengeneza utendaji wenu. Kama Allah atakuruzukuni mkawa manesi na wakunga, mtafanya vizuri kwenye kazi zenu, endapo mtajipamba na uchamungu na kuwa ni ukweli kwenye kazi zenu. Wengi Allah atajalia mtakuwa manesi na wakunga. Msiende kuwatukana wazazi, msiende kuwakomoa wazazi, lazima muwe waadilifu. Akina mama wengi wanajifungua mahospitalini, wanatukanwa, wananyanyaswa, wanakebehiwa. Tena wanayefanya hivi ni wanawake wenzao. Nyinyi msiwe kama hawa ambao wasijipamba na uadilifu, wasijipamba na uchamungu. Hali kadhalika nyinyi vijana mtakuwa ni waganga, mtakuwa ni madokta. Tumieni kazi zenu na huyo dokta, msiende kuua watu na kuwapa madawa ambayo kuna kuwaua, kuwapa wanawake midonge ambayo yenye kuua. Yako mengi ambayo baadaye mtakuja kukutana nayo katika kazi zenu. Mtakuwa walimu, mtakuwa watendaji, mtakuwa nani. Mjipambe na uchamungu, muwe ni wa kweli kwenye utendaji wenu, na msijipambe na tabia za wizi. Mnapewa nyadhifa mbalimbali kwenye kutumikia jamii, nyinyi ndio mkao kwanza, mkao wezi. Mtakuwa walimu wa shule za msingi na sekondari vile vile, lazima muwe waadilifu. Kama mtashindwa kujipamba na uchamungu na mkao wa kweli, tambueni kwamba hamtofaulu kwenye mitihani yenu, hamtofanya vizuri, lakini pia hamtoweza kuwa ni watumishi walioko waadilifu. Huu ndio ujumbe wangu ambao nimependa nikupeni wanafunzi ambao ndio mnahitimu na wale ambao bado mnaendelea kutafuta elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalieni uchamungu na vile vile akujalieni muwe ni wanafunzi wenye tabia njema, ili mfanye vizuri katika masomo yenu, hatimaye mkawa watumishi waliokuwa wema ambao wenye kuitumikia jamii ya Kitanzania kwa uadilifu na busara na mafanikio. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Niseme kwa mara nyingine kwamba risala nimeisikiliza, yaliyomo ndani yake nitampelekea mgeni rasmi ambaye leo ana dharura ya majukumu mengineyo, ameshindwa hapa kufika, japo sijaona, lakini nitaahidi Nitakuja kuyatekeleza na watapata kwa wakati yale ambayo wao wameyaomba. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa